Sekta nyingine ni chakula. Chakula jamani, wanaume wanapenda kula, tena wanapenda kula vyakula vizuri. Lazima ujifunze kupika. Sio useme tu mume wangu hapendi chapati, mume wangu hapendi maandazi. Kwa mantili anakula chapati, anakula maandazi. We hujui kupika. Jifunze kupika, mwanamume ale chakula kizuri. Wanaume wanapenda kula vyakula vizuri. Mwanamke jiko. Kitu ambacho hukijui, umekwenda sehemu umekula chapati nzuri, usione haya. Nenda mwambie dada, nifundishe kupika chapati. Na unga wangu hapa nusu, mafuta yangu haya hapa. Kanda mwanamke, pika chapati nzuri, mwanamume akija ajirambe. Kwa hiyo mwanamke jiko, jifunze kufanya nini? Kupika. Lakini pia tulia ukiwa jikoni. Leo tunapika na simu. Huu ndio msiba mkubwa, inna lillahi wa inna. Ukipika na simu lazima utachemsha kitunguu kwake, nyanya kwake. Lazima. Na kama unaona hii mimi ninachosema sicho, nenda kajaribu leo. Chukua simu yako, ingia Facebook, afu kaanga pale, utaniambia jioni. Wali utatoka tope, mchuzi utatoka mwingine uko kaskazini, mwingine uko wapi? Mwanamke usipike na simu. Ukitaka kuchemka kupika, ingia na simu jikoni. Tulia ukiwa jikoni. Lakini pia jali muda wa kula. Leo tumepoteza muda wa kula. Chakula cha saa 7 kinaliwa saa 9. Cha saa 9 chakula kinaliwa saa 4 usiku. Mtu kashachoka, karudi huko anataka ale mapema. Mwanamke umeingia, umetoka, umeingia, umetoka, unachopika kielekani kikija mezani kama matapishi vile. Mwanamke jiko, jifunze nini jamani? Kupika. Lakini kuwa shapu, sio ukiingia jikoni masaa 3. Yaani mwanamume anaweza akarudi mapema akatamani chakula mpaka hamu ya kula ikamwisha. Wewe uko jikoni tu umeingia huku, umeingia huku, yani ile hujielewi. Na wakati mwingine ukitaka kumzuga mdokole nyama hata mbili tatu za supu, mpelekee pale mezani, mwambie basi anza kula supu hapa na nyama. Mdokole jamani, si mume wako. Ukikaanga samaki sio anasikia vinanukia, we hamu inamwisha mpaka hamu inamkatika. Ukikaanga samaki watatu wanne, mmoja mchukulie mpelekee pale na maji ya kunawa, naye aanze kula samaki mtupu, si mume wako. Huo ni upendo jamani. Kwa hiyo sio nyama ikaangwe mpaka iishe, mpaka iungwe, mpaka ikiletwa mezani hamu yote ishamwisha. Mdokolee mume wako nyama. Lakini pia tumia viungo. Ongeza upendo wako katika chakula. Leo hii watu hawatumii viungo jamani, vitunguu saumu, tangawizi, giligilani. Yaani mtu mpaka anaona mtu una viungo vingi kwa nini? Yeye mchuzi anachojua nyanya, kitunguu, mafuta basi. Huo mchuzi wa mantilie, huo mchuzi wa shule, huo boarding. Mchuzi wa nyumbani uliopikwa na mwanamke jiko una viungo. Viungo siku hizi tele jamani, kuna vipakiti mpaka shilingi 100 vile vya kuuza vya viungo vya mchuzi. Mwanamke twanga kitunguu saumu, tanga tangawizi, eka giligilani, eka bizari nyembamba, eka unachojaliwa, mchuzi unafanya nini jamani? Mtamu. Kwa hiyo mwanamke jiko, ongeza viungo, tuvitumie viungo. Tusipike chai za mazoea, chai tuna mchai chai na majani ya chai, ndio maana wanaume wanalewa. Viungo vya chai vipo sasa hivi jamani, mtilie viungo vya chai. Mtu mwanamume anakunywa chai anatamani kikombe cha pili cha tatu. Useme mume wangu mimi hata hapendi chai. Chai maji ya mvua hayo anaokunywa. Jikoni mwanamke jiko, pika chakula mwanamke, mwanamume aenjoy.